Asante kwa kuendelea kwa nasi, karibu. Na kama ambavyo tumekujuza hapa, tunakuambia kuhusiana na fursa na nafasi mbalimbali ambazo unaweza ukatumia kama kijana katika kujiendeleza, na hii ni katika maeneo tofauti, lakini hususan katika masuala ya uongozi. Ikiwa hivi karibuni dirisha limefunguliwa la YALI ama Young African Leaders Innitiative, na namna ambavyo imekuwa ikizalisha vijana viongozi ambao wamekuwa mahiri katika kazi mbalimbali ambazo wamekuwa wakizifanya. Mpango huu ambao umekuwepo kwa muda umekuwa ukitekelezwa na Marekani kwa mataifa ya kusini mwa jangwa la Sahara kwa kutoa mafunzo kwa viongozi vijana, na umri ambao zaidi umekuwa ukiangaliwa ni kuanzia miaka 25 hadi miaka 35. Na ili kujua zaidi kuhusiana na programu hii ama mpango huu zaidi, tunapata ufafanuzi hapa na kupata kusikia kutoka kwa mmoja kati ya wanufaika wa programu hii. Tunaye hapa Karen Naso ambaye ni afisa ushirikishwaji wa umma. Karibu sana Karen.
Asante sana.
Tuko pia na Ida Katigula ambaye ni mnufaika wa programu ya YALI kwa mwaka huu 2023. Karibu sana Ida.
Asante sana.
Karibuni sana.
Asante.
Kwa yule ambaye anasikia YALI kwa mara ya kwanza ama aliwahi kusikia pia kuhusiana na YALI, kuhusiana na Mandela Washington Fellowship ama ile original ya East Africa, ni kitu gani?
Okay. Kwanza kwa tufafanue kwanza YALI. YALI ni kifupi cha Young African Leaders Innitiative. Na chini ya hii YALI kuna program tatu. Kuna Mandela Washington Fellowship, kuna Regional Leadership Center na kuna YALI Network. Tukiangalia Mandela Washington Fellowship, kwa hiyo ni mkakati au jitihada zinazowekwa na serikali ya Marekani katika kuendeleza kipaji cha uongozi kwa vijana wanaoishi chini ya jangwa la Sahara.
Sahara.
Na kila mwaka serikali ya Marekani inachukua vijana sio chini ya 700 kwa muda wa wiki 6 kuwapeleka nchini Marekani kuendeleza vipaji vyao vya uongozi. Wanafanya mafunzo, kuna wengine wanapata bahati ya kufanya mafunzo marefu zaidi au tuseme internship baada ya program kuisha kwa muda wa mwezi mmoja. Yes.
Na hizi nyingine ambazo kwa kugusia tu kwa kifupi.
Aha. Kwa kugusia kwa kifupi, so Regional Leadership Center, hii program inafanyika Nairobi. Ni jitihada pia za serikali ya Marekani, lakini kwa upande ule ni shirika la USAID ambao wanasimamia zaidi. Kwa hiyo kwa wale ambao wanajenga let's say uwezo wa uongozi wanaweza wakashiriki Regional Leadership Center na baadaye kushiriki Mandela Washington Fellowship. Kwa hiyo kwenye Regional Leadership Center mafunzo yanayotolewa ni karibia na sawasawa yale yanayotolewa kwenye Mandela Washington Fellowship, lakini haya yanakuwa ni mafupi zaidi. Inaweza kaenda kwa wiki 2 hadi wiki 4, inategemea na mwaka au na cohort ambayo iko inashirikishwa kipindi hicho. Lakini mafunzo ni yale yale, lakini mafupi zaidi. Kwenye Mandela Washington Fellowship yanakuwa kiundani zaidi. Yeah.
Umetueleza kuna program tatu na ya tatu?
Yes. Na YALI Network hii ni kwa ajili ya vijana wote. Na necessarily hii ni ku create network ambayo unaweza ukaendelea kujifunza, lakini ni unajifunza kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo kuna kozi fupi fupi ndani ya hii YALI Network ambayo unaweza ukafanya na baadaye ukapata certificates.
Unasoma online.
Yes, unasoma online basically. Yes, na ni bure.
Okay.
Yes.
Na iliyofunguliwa sasa ni hii sasa ya Mandela ambayo ndio tunaizungumzia.
Yes, iliyofunguliwa sasa ni hii ya Mandela Washington Fellowship.
Sifa za kijana ambaye anaweza akashiriki katika programu hiyo ni zipi?
Okay, cha kwanza kabisa lazima kijana awe kati ya umri wa miaka 25 mpaka 35 pindi anapotuma maombi yake. Kwa namna au nisema kwa uchache sana watu chini ya miaka 25 huwa wanaenda, lakini lazima uwe exceptional.
25. Kuna kitu cha ziada.
Kuna kitu cha ziada exactly. Kwa hiyo cha kwanza ni umri, cha pili lazima uwe raia na unaishi kwenye nchi ambayo unatokea. Let's say wewe ni Mtanzania, uwe unaishi Tanzania wakati unatuma maombi yako, na uwe unaishi Tanzania kipindi unapoondoka kwenda kwenye program kama ukifanikiwa kuchaguliwa. Cha tatu, uwe mtumiaji mzuri na mwandishi mzuri wa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo kuongea, kuandika, yani katika communication kwa lugha ya Kiingereza lazima uwe mzuri. Cha bado ziko nyingi nyingi kidogo.
Ndio.
Cha nne, lazima uonyeshe rekodi ya au uthibitishe rekodi ya uongozi. Iwe katika biashara, iwe katika ajira, iwe katika sekta mbalimbali.
Masomoni maybe.
Yes. Kwa Ukiangalia katika mtu 25 mpaka 35, wengi wanakuwa wameshamaliza masomo, labda wana explore sasa masomo ya juu zaidi, labda masters na nini, lakini masomo, yani elimu ya kiwango cha kielimu haiangaliwi sana kwenye hii program. Ni uwezo wako wa uongozi ndio unatakiwa uonekane zaidi, nini umefanya katika jamii yako au nini unafanya.
Haya, Ida, we umepata nafasi ya kushiriki kwenye hii YALI, pengine utupe experience hasa kwa mtu ambaye anatamani kushiriki. Kwanza nini kilikuvutia kushiriki, lakini pia ilikuwaje, ama tupe experience fupi namna ambavyo ulishiriki na vitu namna ambavyo ulifaidika.
Okay, asante. Kama hivyo nitambulisha, naitwa Ida Katigula. Mimi kitu kikubwa ambacho kilinivutia kwenye Mandela Washington Fellowship, unakuta kuna alumni wale ambao wamefanya haya mafunzo na wamerudi nchini. Wale ambao wamefanya katika miaka ya nyuma, nikifuatilia kazi zao, unaona kwamba wamepiga hatua. Ukiangalia kabla ya kufanya yale mafunzo ya Mandela Washington Fellowship na walivyorudi, unaona kwamba kuna kitu wanakifanya zaidi ya kile ambacho walikuwa wanakifanya kwenye jamii. Kwa hiyo ilinivutia kwa sababu mimi kazi yangu inahusisha zaidi kufanya kazi kwenye jamii, na nilihitaji zaidi kupata ujuzi hususan kwenye masuala ya uongozi kwenye kile kitu ninachokifanya kama mtaalamu wa lishe na unyonyeshaji. Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa ambacho kilinivutia. Na kwenye Mandela Washington Fellowship mimi nilifanya application mara ya kwanza, nilifanya hadi interview lakini sikufanikiwa kwenda. Lakini mara ya pili sikukata tamaa kwa sababu nilikuwa na nia ya kufika.
Okay, ya kwanza ilishindikana.
Ndiyo, ilishindikana. Na ninasema hivi ili kumtia moyo yule ambaye labda alifanya application mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, usikate tamaa. Mfano mwaka huu tulipokuwa Marekani, kuna watu ambao walikuwa wamefanya application hadi mara 6. Lakini mara ya 6 ndo wakafanikiwa.
Ndio wamefanikiwa.
Sasa imagine kama angekata tamaa, ina maana ingekuwa ni changamoto, asingepata ile fursa ambayo ingemsaidia kujenga uwezo kwa mambo ambayo anayafanya. Na hicho ni kitu kubwa sana ambacho mimi kilinivutia. Kwa hiyo mara ya pili nilipofanya application ndipo nilipofanikiwa, na mwaka huu niliweza kwenda Marekani. Na kikubwa ambacho tunafanya au tulifanya kule Marekani ni mafunzo. Kwanza unaingia darasani. Kuna baadhi watu wasiogope nikisema darasani, sio kwamba kuna mwalimu anakufuata, no.
Kuna watu wakisikia shule anavuruga.
Yes, kama ambavyo Karen amesema kwamba kuna vitu vitatu, kuna public management, kuna civic engagement na kuna business. So mtu atapangwa kutokana na kile alichokiandika kwenye wakati anafanya application, umeona? Kwa hiyo kama mimi niliandika kuhusiana na yale ninayofanya kwenye jamii, kwa hiyo niliwekwa kwenye civic engagement kwa sababu ninafanya kwa moja kwa moja na raia kwenye jamii. Kwa hiyo niliwekwa kule ili nikajengewe uwezo kwenye swala la uongozi, namna gani nitaweza kufanya shughuli zangu kwenye jamii, lakini kushirikiana na watu wengine Afrika. Umeelewa? Kwa sababu tulipoenda kule kuna viongozi kutoka nchi mbalimbali zaidi ya 40 na ni wa Afrika, na unakuta kuna wengine ambao wanafanya kitu kile kile kama ambacho unakifanya. Kwa hiyo katika kushirikiana, ina maana inasaidia kuleta maendeleo katika nchi ya Tanzania na Afrika nzima.
Kuna kitu nimekisikia hapa wakati anazungumza Karen, pengine Karen nikuulize wewe. Umri ni miaka 25 mpaka 35. Mtu akiwa pungufu ya hapo au exceptional kidogo au awe na upekee wa aina fulani. Lakini pengine kwanza tuambie ni vigezo gani mlivitumia kuweka umri huo, lakini pia ukijaribu kuangalia kwa dunia sasa tuliopo, vijana wanawahi sana kuchangamka. Sasa hivi unaweza kukuta kijana miaka 16, 17, 18, knowledge yake na namna ufuatiliaji wa mambo ni mkubwa sana. Pengine hamuoni kama kuna haja ya kufanya mabadiliko
Ya kufupisha au kuongeza?
Walau kupunguza hata mtu akiwa na miaka 17, 18.
Tukirudi kwenye definition ya adult au mtu mzima, huyo ni mtu wa kuanzia miaka 18 kwenda juu. Lakini program imesisitiza kwa umri vijana wenye umri wa miaka 25 mpaka 35. Kwa hivyo tunafanya utambuzi wa wewe na utambuzi wako wa jamii unayoishi na impact unazofanya katika jamii mpaka unafika miaka 25, kama wewe ni kiongozi zitakuwa ni nyingi zaidi na zitakuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo kuweka miaka hii, hicho ni kigezo kimoja wapo kwanza. Na pia tukiangalia definition ya kijana kwa UN au African Union au nini, wengi inakuwa hapo kati ya miaka 25 mpaka 35, kwa wengine ni mpaka 40, lakini kwa serikali ya Marekani ni kwa miaka 25 mpaka
35. Okay.
Namna ya kutuma maombi ama kijana kutuma maombi, ni vitu gani anapaswa kuwa navyo na ni kwa namna gani pia anaweza akafanya hivyo?
Okay. Kwa hiyo maombi yanafanyika kwa njia ya mtandao na kupitia website ya Mandela Washington Fellowship. Kwa hiyo ni mandelawashingtonfellowship.org. Ukifika pale utakuta kuna information nyingi sana, jinsi ya kuapply, nini uzingatie wakati unatuma maombi yako, nini uzingatie wakati unafanya yale maombi. Kwa hiyo na pale pale kuna kitufe ambacho kinakuruhusu sasa uende kuanza maombi yako. Cha kwanza unashauriwa kwamba uwe umetulia, akili hiyo imetulia. Kumbuka hii program ina ushindani mkubwa sana. Labda tuniseme kwa mfano mwaka jana tulipata maombi sio chini ya 1200, lakini Tanzania ina nafasi 26 tu kila mwaka kupeleka vijana kwenda kule. Kwa hiyo unaona ushindani ni mkubwa, na kila atakayetuma maombi, maombi yote yanapitiwa na yanachujwa. Kwa kuna mchujo wa kwanza, kuna mchujo wa pili, na saa nyingine kunakuwa na mchujo wa tatu. Kwa hiyo mtu unatakiwa kabla hujaanza kufanya yale maombi, jitambue, tambua kwanza zile kazi ulizofanya. Let's say unakuta huko una mambo, unafanya kazi nyingi za ku impact jamii yako, lakini kuna kazi moja hapo ambayo unaifanya vizuri zaidi. Kwa hiyo ungechukua ile moja ukajengea maombi yako kutokana na ile. Hicho ni cha kwanza. Cha pili, usidanganye. Usiwe, yani sasa hivi kuna teknolojia imeendelea. Kwa hiyo kuna vitu, kuna platform ambazo zinaweza kukusaidia wewe kujibu maswali na nini, lakini wewe ndo unajijua wewe zaidi. Kwa hiyo unatakiwa usitumie hizo yes, usaidizi wa mtu au kitu chochote.
Usaidizi
Sawa.
Artificial intelligence.
Artificial intelligence, exactly. Kwa hiyo Ehe.
Akili bandia.
Kwa hiyo unatakiwa ujaze maombi mwenyewe. Unaruhusiwa kumpa mtu mwingine kusoma, kuona kwamba je, ulichoandika kina maana au mtu atakayekisoma ataweza kukielewa. Hiyo inaruhusiwa, lakini mtu mwingine haruhusiwi kujaza maombi yako. Kuna kitu kinaitwa plagiarism na katika application, katika tukishapata zile maombi kuna mfumo wa kujua kwamba je, huyu mtu ame plagiarize or not. Kwa hiyo tunashauri watu wakae chini, watumie akili zao vizuri walizopewa na Mungu kujaza maombi haya.
Ida, umeona utendaji wako katika eneo ambalo upo umebadilika kiasi gani pale ambapo uliporejea baada ya mafunzo?
Ndiyo. Okay, asante. Kwa kiasi kikubwa kwa sababu mimi nina shirika lisilokuwa la kiserikali. Nikiangalia wakati ninaenda Marekani, kuna baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa sina uelewa wa ndani, hususan mfano kwenye masuala ya uandishi kwa ajili ya kuomba labda ufadhili ili uweze kufanya shughuli zako kwenye jamii. Kwenye masuala labda namna ya kuajili ili uweze kuongeza timu yako kwenye shirika lako. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni sehemu ya vitu ambavyo tulikuwa tunajifunza kutokana na kile ninachokifanya. Kwa hiyo na ilikuwa ni moja ya mada ambayo tunafundishwa na unafanya kwa vitendo, kwa sababu saa nyingine tulikuwa tunaenda kwenye jamii, unaona namna gani mashirika ya Marekani wanafanya. Kwa hiyo ile imenisaidia sana niliporudi. Kwa sasa hivi niko katika hatua ya kuongeza timu yangu kwenye shirika, lakini pia kuongeza wigo wa sehemu ambazo tunafikia kwa sababu ya yale ambayo nimejifunza. Lakini unapokuwa mshiriki wa Mandela Fellowship, Washington Fellowship, unakuwa na fursa zingine. Kwa sababu moja ya kitu ambacho tunajifunza kule ni kuandika, kama unafanya kwenye civic engagement, ni namna gani unavyoweza kutafuta fursa ili ufanye kazi zaidi kwenye jamii. Kwa hiyo moja ya faida utakapomaliza ni wewe kupata wasaa wa kupata nafasi ya kuapply zaidi, labda kupata fedha au rasilimali ambazo zitakusaidia kufanya kazi. Na hii ni kwa ajili ya kuimpact zaidi jamii, kuleta mabadiliko kwenye jamii. Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa sana kwangu ambacho kimetokea. Na jinsi nilivyoenda na nilivyorudi ni tofauti kabisa. Kwa sababu nilikuwa na mtazamo kama kiongozi, nilikuwa na mtazamo wa tofauti labda kuhusiana na Marekani, umeona? Lakini unapokuwa kule kwenye jamii unaona namna gani wanajitolea. Jamani, wa Marekani wanajitolea. Yaani moja ya kitu ambacho tulikuwa tunakifanya ni volunteerism. Kwa hiyo kuna muda tulikuwa tunaenda labda kuna watu, kuna namna labda kugawa vyakula mfano kwa wahitaji, na unafanya for free.
Na wala hutataka kusema kwamba naomba unilipe, na watu wanafanya kwa moyo, wazee wanafanya. Kwa hiyo mimi nilipata motivation kama hapa naona niko nafanya na wazee wanajitolea muda wao na wanarudi nyumbani kwa sababu wanaleta impact kwenye jamii. Kile kilibadilisha mindset yangu kwamba chochote katika jamii tunapoona labda kuna changamoto, kumbe tunaweza tukaleta sisi wenyewe mabadiliko hata bila kuwa labda na rasilimali fedha. Pale tu ulipo, kile ulichosomea, je, wale ambao wanakuzunguka wamebadilika? Kwa hiyo kwa kweli hiyo ilikuwa ni kitu kikubwa sana kwangu. Lakini mtandao, networking, kwa sababu unapokuwa kule unakutana na viongozi, unakutana na wataalamu mbalimbali kulingana na kile kitu unachokifanya. Kwa hiyo kabla ya kuondoka huwa tunapaswa kuangalia labda ukifika kule kutokana na eneo unaloenda, kwa sababu unakuwa unapangiwa chuo. Mimi nilikuwa chuo cha Appalachian State University. Kule unaangalia labda katika mazingira yale kuna labda NGO ipi, kuna ofisi gani ambayo labda unataka uende ukajifunze kutokana na vitu unavyovifanya. Kwa hiyo kitendo cha kwenda kukutana na wale watu ni network tayari, ni professional network. Leo hii ninataka kufanya shughuli yoyote hapa, ninawasiliana na mtu ambaye nilifanya naye kikao na nikakutana naye kule Marekani, na tunaweza tukashirikiana ili kuweza kuleta mabadiliko hapa Tanzania. Yeah.
Najaribu kuangalia pia namna ambavyo ulifanikiwa kuapply. Pengine Karen aligusia hili. Karen, hizi applications za mitandaoni nyingi zinakuwa na changamoto za hapa na pale. Pengine mnafanya nini ili kuhakikisha labda mnakuwa na vitengo saidizi kwa watu kama mtu amekwama, maulizo na vitu vingine kama hivyo? Maana mtu anaweza akawa na nia kweli, lakini akafika akakwama sehemu ndogo akashindwa namna ya kufanya.
Okay, ukiwa unafanya maombi kama kuna maswali au kama kuna sehemu umefika umekwama, sasa labda nirudi nyuma kidogo, naomba nirudi nyuma. Usaili huu, maombi haya yameweza kutumwa tangia tarehe 15 mwezi wa 8 na tunafunga tarehe 12 mwezi wa 9. Kwa bado tuna kama wiki 2 au 3 hapo. Tunapenda kuwashauri watu waanze maombi yao mapema, wasisubiri mpaka siku ya mwisho.
Deadline.
Kwa sababu ndo kama ulivyosema kuna changamoto zinaweza zikatokea zikafanya maombi yako usiweze kuyatuma kwa muda sahihi. Lakini ukianza yale maombi, unaweza ukaacha ukarudi baadaye ukaendelea. Kama kuna changamoto za mtandao unaweza ukarudi baadaye ukaacha kwa wakati ule ukarudi baadaye ukaendelea pale pale ulipoachia. Kama kuna maswali ambayo unahitaji ufafanuzi zaidi, pale ukiwa unafanya usaili kuna link ambazo unaweza ukatuma email kuuliza maswali kuhusu kitu fulani. Na pia hata pale ubalozini tunaruhusu pia kupokea maswali. Unaweza ukatutumia barua pepe drs_exchanges@state.gov na tunaweza tukakujibu. Hatutakupa majibu ya maswali, lakini tutakusaidia kwa changamoto ambayo unaipata kwa wakati huo. Na kama sisi hatuweza kuitatua, basi tutaipeleka ngazi ya juu zaidi ili uweze kupata ufumbuzi.
Bila shaka mnafanya tathmini ya maombi ambayo yanatumwa na Watanzania. Mnadhani wanakosea hasa wapi ili waweze kurekebisha katika kutuma maombi?
Cha kwanza ambacho nimekiona mara nyingi ni kwamba hatusomi vizuri maswali. Na kama usome vizuri swali, ina maana jibu lako litakuwa halijajizatiti vizuri, halijashiba. Kwa hiyo ni vizuri tukasoma swali vizuri, tukalielewa kabla tujajibu. Na cha pili, tunapenda kuchukulia mambo mzaha mzaha. Unakuta ni swali la kujieleza. Mtu hajielezi vile inavyotakiwa.
Mara yake moja,
Naambia mtu afunguke,
Yeah. Ndio hapo inabidi, kwa sababu pale unapotuma ile maombi wewe ni
Unajiuza.
Nitakusema unajiuza, labda nilikuwa natafuta neno zuri zaidi. Unajielezea, unaweka sifa zako mbele.
Hawakufahamu, kwa hiyo unataka wakujue na kile unachofanya.
Wakufahamu, exactly. Kwa hiyo sisi tukiwa tunapitia yale maombi, hatujui ni imetoka kwa nani, hatujui wewe ni nani. Kwa hiyo tukiwa tunasoma tunataka tupate picha ya huyu mtu ni nani, anafanya nini katika jamii yake, anaishirikisha vipi jamii yake kwenye masuala ya maendeleo, au anaiongoza vipi ile jamii yake, au anashiriki vipi kwenye masuala ya uongozi katika kazi zake. Kwa hiyo inabidi uandike katika lugha ambayo atakayesoma awe kama vile anakuona sasa hivi mnaongea, mnafanya ile conversation, si ndio? Kwa hiyo inabidi uwe muwazi, yani ule ni muda wako kujisifia wewe. Kwa hiyo weka your best work forward. Kwa hiyo zingatia vitu hivi.
Asanteni sana na tunashukuru sana.
Nashukuru sana.
Muda wetu umetuishia, lakini tunashukuru kwa haya bila shaka.
Kile kijana atazingatia katika utumaji wa maombi na kunufaika pia na programu hii. Asante Karen, na kushukuru sana Ida pia.
Asante.
Karibuni tena wakati mwingine.
Asante sana.
Naam, tunahitimisha hivi kwa sasa, tupate habari.